Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wetu wa mambo ya cooperative na biashara ndogo ndogo.
Mimi kwa hizi siku 7 nimeandamana na rais kuja hapa kwetu kuleta projects za maendeleo. Na hizi projects ambazo Mheshimiwa Rais ameleta na zile projects ambazo tunaita kwa Kiingereza transformational projects ambazo zitageuza uchumi wa watu wetu. Projects zile zote ameleta, aswa mwenyewe ameongea pia ataendelea na projects zingine kama Nzoia Sugar Company. Na mnajua ya kwamba mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa ile chopo ambayo iliangalia mambo ya miwa. Ni moja ya mapendekezo yetu ilikuwa tufanye leasing ya mambo ya miwa, lakini wengine wakaleta siasa ndani, wakasema leasing ni kuuza mali ya serikali. Leasing si kuuza mali ya serikali. Afadhali hapo. Mzee utaleta tu. Leasing si kuuza mali ya serikali. Nataka ikifika Nzoia wafanye leasing vile wamefanya Mumias, kwa sababu Mumias imepata dividend, wale ambao wanakuza miwa wamepata dividend. Hivyo hivyo tufanye Nzoia wafanye leasing ili wananchi ambao wanakuza miwa kutoka hapa wapate dividend vile watu wa Mumias wanapata. Na nina furaha tuna soko ambao wale watu wa biashara ndogo ndogo watakuwa na mahali pa kuuzia vitu yao, watakuwa na address ya sisi kuwasaidia waendelee mbele. Ukiwa na address itakuwa rahisi mimi kuja hapo kusaidia, kwa sababu una address yako. Na hiyo ndio biashara yangu ya wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Mungu awabariki na tumuombee rais wetu aendelee kukuweka pamoja.
Asante. Asante sana waziri. Si mnajua tumeanzisha kujenga soko hapa? Si iko hii soko ingine ya Chepkube? Huyu waziri Oparanya tumekubaliana na yeye kwa wizara yake atakuja kusaidia sako ya soko hapa, sako ya soko ya Chepkube, ndio mupate pesa ya kuendesha biashara yenu. Tushakubaliana? Vile vile wacha niseme hivi, kuna maneno Weta amesema ya muhimu sana. Mnajua hii barabara kutoka Nairobi kufika hapa imekuwa na kizungumkuti. Kutoka Nairobi siku hizi kufika Bungoma inachukua masaa 10.